Kuvuka. Tulikuwa tunafanya punyeto sana, lakini kwa msaada wa Mungu tumeweza kuvuka. Naongea haya kwa sababu watu wengi, vijana wengi wamekwama katika eneo kama hili. Naongea ili kukwambia kwamba yuko Mungu ambaye anaweza katika maisha yangu, yuko Mungu anaweza kaweza katika maisha yako pia. Anaweza kukutoa sehemu yoyote ambapo unahisi umekwama, unapohisi haiwezekani, kwa sababu tukiwa kule tulijitahidi tuache, tulijikaza, tukae wiki moja, tukae siku ngapi, lakini mwisho wa siku, kwa sababu tuko mikononi mwa shetani, dhambi inakuwa na nguvu kuliko chochote. Kwa hiyo tulikuwa tunashindwa kujizuia, mwisho wa siku unajikuta tena umerudi kwenye zile tabia, unajikuta tena umerudi tena kwenda kujizini tena, umerudi tena kwenda kuangalia picha chafu kwenye mitandao. Lakini kwa msaada wa Mungu ambaye ameweza kusafisha ufahamu wangu, ambaye ameweza kusafisha fikra zangu, ameweza kusafisha moyo wangu kabisa, yale mawazo machafu yamekosa nguvu, yale mawazo mabaya yamekosa nguvu. Watu ambao vichwa vyetu vilijaa matusi, ukiongea neno moja walisindikiza na tusi, ukiongea neno lingine walisindikiza na matusi, lakini leo hii Mungu amesafisha kinywa. Unaweza ukaumwa kama hospitalini wakakutibu madaktari, lakini ufahamu kusafishika. Hakuna hospitali inaweza kusafisha, hakuna daktari anaweza kusafisha, hakuna ndugu yako yeyote au mzazi wako anakupenda wa kiwango gani. Ukishaingia kwenye mawazo mabaya, hakuna msaada mwingine wowote ila kukimbilia msaada wa Yesu tu, ila kukimbilia msaada wa Yehova, ila kukimbilia msaada wa Yesu. Mawazo mabaya dawa yake ni kuyapeleka Goligota. Mawazo mabaya dawa yake ni Goligota. Jina la Bwana, mwambie Bwana mimi siwezi, mwambie Bwana mimi siwezi, nisaidie katika mawazo haya, nisaidie katika mawazo haya. Kama mimi mawazo yangu yalikuwa yamechafuka kwa kiwango ambacho hata elimu nilikuwa nimesoma haikuweza kunisaidia, pamoja na kujua kwamba kuishi hiki na hiki na hichi ni kibaya, lakini bado sikuweza kusaidika pale. Pamoja na kujua kwamba kulichua, kufanya punyeto ni dhambi, kufanya punyeto ni vibaya, lakini bado sikuweza kuvuka pale. Lakini nilipomtazama Yehova msalabani, nilipomtazama Yehova msalabani, msaada wake ulikuwa wazi sana. Kama sisi kwetu imewezekana, mtu wa Mungu, asubuhi ya leo tunakwambia na kwako inawezekana. Kwa kuyasikia haya maneno, unaweza ukawa ni mwanzo mpya wa historia ya maisha yako. Unaweza ukawa ni mwanzo mpya wa historia ya maisha yako. Leo hii maisha yangu yamebadilika sana, ufahamu wangu umetulia, fikra zangu zimetulia, akili yangu imetulia, inafanya mambo makubwa. Hakika mtu wa Mungu.